Mama, tutaka tujue kuhusiana na Meshack, lile swala lake lile la kulipwa fedha limeishia wapi au limefikia wapi sasa?
Swala la Meshack halihitaji discussion. Meshack kinachotakiwa ni kulipwa pesa yake. Kwa hiyo tayari alishapewa kiasi fulani cha fedha, lakini kiwango kingine bado hajapewa. Kwa hiyo jana nilionana na mkurugenzi wa BASATA na nikamwagiza kwamba sasa amuite Madam Rita ili aweze kumaliza kile kiasi cha fedha ambacho kimebaki. Kwa hiyo swala la Meshack sio ombi, yani kumlipa Meshack sio ombi, lazima Meshack alipwe, amaliziwe fedha yake. Na uzuri sheria iko wazi. Sheria ya BASATA inaeleza wazi kwamba kama kuna mwandaji wote wa tamasha aliandaa tamasha lakini hakutoa zawadi kwa washindi, manake hawezi tena kupata kibali cha onyesho lijalo. Kwa hiyo sheria iko wazi, lakini na mimi naamini kwamba Madam Rita atamlipa pesa yake kwa wakati ili aweze kuendelea na shughuli zake za sanaa. Kwanza kuniuliza kitu ambacho tayari BASATA walishakitolea ufafanuzi inakuwa sio sawa.
Alisema tulizungumza naye akasema BASATA wamemwambia aongee na waziri ambaye anahusika na mambo na wewe ndio ambaye utatoa jibu.
Sasa mimi kwangu bado sijazungumza naye wala kwangu hajaja. Kwa sababu yuko sahihi, kwa sababu akipata adhabu kutoka BASATA manake anaruhusiwa kukata rufaa. Sasa mamlaka ya kukata rufaa ni mamlaka ya waziri. Kwa hiyo na mimi mpaka sasa hivi kwangu hajaja, lakini pia kwa Mheshimiwa Mwakyembe pia ambaye ndio waziri mwenye dhamana ya masuala ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, nako pia hajaenda. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia zaidi.
Na kuhusu swala la mwezi wa 12 umezungumzia pale kuhusu wanahabari ambao wana diploma. Hili limekaaje? Hebu kwanza tu
Sasa leo tena ukiweza kuuliza kwamba limekaaje, wakati ni swala ambalo tumekuwa tukilipigia kelele kila siku kwamba tulitunga sheria ya mwaka 2016, sheria ya huduma za habari namba 12. Miongoni mwa vipengele ambavyo vilikuwepo kwenye ile sheria ni kuwataka wanahabari wasome waweze kufikia ngazi ya kuwa na diploma. Sasa tulitoa muda wa kutosha kabisa, muda wa miaka 5. Maana yake ni kwamba wapate muda sasa wa kwenda kusoma, wale ambao walikuwa hawajajipanga kifedha waende wakasome, mwenye certificate akasome diploma, lakini hata ambaye hana certificate akasome certificate, mwisho asome diploma ili aweze kukidhi hilo haja au takwa la kisheria. Kwa hiyo ule muda ambao tulitoa unaisha mwezi wa 12. Kwa hiyo tunachokifanya sisi kama viongozi ni popote pale ambako tunaenda tunakuta wanahabari, tunawasisitiza wawe ni wanahabari wa online TV, wawe ni wa magazeti, wawe ni wa television, yoyote ambaye anaitwa mwanahabari lazima aweze kuwa na diploma. Kwa hiyo mwisho ni mwezi wa 12 mwaka 2021, na mimi nawapongeza sana kwa sababu nimeona mwamko ni mkubwa, wanahabari wengi sana wamehamasika kwenda kusoma, na nimeshahudhuria kama mahafali kama mawili ambayo nimekutana na wanahabari wengi ambao wamesoma na wameweza kupata diploma. Kwa hiyo kwa wale ambao bado basi waendelee kuchangamka.
Duma, kwanza nikupongeze kwa mchongo wa Swahili Prime. Nataka kujua nini hasa, kwa nini mmeamua kuja na mchongo huu hapa?
Cha kwanza nashukuru, lakini pia lengo la Duma ni kukuza industry ya filamu na kufungua mipaka ya nchi tofauti tofauti. Imeonekana mara kadhaa Duma akiwa na dili na watu kutoka nchi tofauti tofauti, na lengo ni kuhakikisha kwa tunakuza industry, lakini pia Swahili Prime lengo lake kubwa ni kukuza lugha ya Kiswahili duniani kote, hasa barani Afrika.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa mchongo wa movie zote ambazo mtakuwa mkizicheza kwa lugha ya Kiswahili zitakuwa kwenye hii Swahili Prime au ni vipi?
Hiyo ni baadaye tutaweka movie huko na vitu vingine. Kwa sasa tuna vipindi vya kufundishia Kiswahili. Tuna vipindi vya mapishi kwa lugha ya Kiswahili, tuna tamthilia fupi fupi kwa lugha ya Kiswahili na zinafundisha, lakini tuna masomo ya Kiingereza kwa lugha ya Kiswahili, tuna masomo ya Kiarabu kwa lugha ya Kiswahili, tuna masomo ya Kifaransa kwa lugha ya Kiswahili, tuna masomo ya Kichina kwa lugha ya Kiswahili. Lengo kubwa la Swahili Prime ni kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa lengo letu sikuona Mheshimiwa Rais anafahamu haya, kuna vijana wanapambana kumuunga mkono juhudi zake la kukuza Kiswahili Tanzania.
Okay. Unadhani hii Swahili Prime inaweza ikazindua au ikanyanyua Bongo Movie kwa kiasi fulani?
Yeah, sana, kwa sababu mimi kama Duma nimeshafanya baadhi ya kazi. Kwa mfano tuna tamthilia fupi fupi zipo mule ndani, na tuna vipande vya, kuna baadhi ya episode za tamthilia ya Chenga zipo humo. Tuna baadhi ya filamu fupi fupi tumeweka humo, lakini pia kampuni yangu ya Duma Film nayo imeweza kupata kazi ya kufanya kuna hiyo Swahili Prime, kwa sababu ndo executive producer mimi. Umeelewa vizuri? Kwa Tanzania mimi ndo nasimamia content zote, na content zote ambazo tunaziona kwenye Swahili Prime, kampuni yangu ya Duma Film imesimamia.
Yeah.
Ningependa uniambie madhaifu matatu au makosa matatu ambayo mlikuwa mkiyafanya mpaka likapelekea game la movie Tanzania likashuka, na unadhani sasa hivi mkija mnaweza mkalinyanyua kwa kiasi fulani.
Kipindi wanafanya labda ni hao waliokuwa kipindi hicho. Mimi ni mchanga, mimi ni mpya kabisa. Mimi hata ukiona harakati zangu, mitikasi yangu tofauti na watu wengine. Yaani mimi nimekuja kwenye industry na mawazo yangu tofauti na wao. Ndio maana kila siku mimi ni mtu wa kuvumbua watu akili. Hata nyinyi mnakuja hamje mkajua Duma kuja kuzindua filamu. Mimi sijazindua filamu. Mimi nateza vitu ambavyo vitafanya filamu ikue zaidi. Kwa hiyo kipindi watu wanafeli huko mimi sijakuwepo. Lakini mimi toka nimeanza sijawahi kufeli. Vitu vyangu vyote vinakwenda.
Okay, tunajifunza kutokana na makosa. Nataka sasa uniambie makosa ambayo alikuwa anayafanya na wewe hautakuja kuyafanya.
Siwezi kuyazungumzia kwa sababu wao ndio wamefanya. Mimi sijahusika. Sijui chochote.
Duma, unafanya kazi kwa juhudi sana, tunaona utendaji wako wa kazi ni mkubwa na unajituma sana, na hivi karibuni tulimuona Ray akifanya interview na baadhi ya media na hakutaka kuwa compared na Duma. Unadhani kwa nini hataki kulinganishwa na Duma?
Ray kwanza ni legend. Mimi role model wangu katika maisha yangu ya sanaa ni Ray na marehemu Kanumba. Kwa hiyo Ray ni mkubwa sana kwangu, anaweza hata kunipiga makofi. Mimi hata niongelee chochote, pumbavu, mbwa, it's okay. He's my brother. Is giant in this industry. Umeelewa? Ray ni mkubwa sana kwenye industry. Kwa hiyo mimi hata akinitukana, hata nipige makofi, aseme mimi mpumbavu, mimi it's okay. He's my brother. Umeelewa? Yeye ameanza kwenye hii game, mimi siwezi kumjibu chochote Ray. Kwanza hata dunia itanishangaa na itashangaa vipi atafuta laana ya watu wakubwa. Kwa hiyo mimi hao ni watu ambao nawaheshimu. Ya akiamua kuongea chochote mimi nitasikia, naambia bro asante. Kwa hata sasa hivi kupitia mic zenu, naambia brother Ray asante. Nakupenda sana.
Ni fresh kabisa kabisa alivyokushusha kabisa na kukufananisha na mtu mwingine labda wa chini, au huyo mtu unaweza kuwa ni mkubwa zaidi yake, wewe, I mean wewe kuwa mkubwa zaidi ya huyo mtu.
Mimi sioni Ray kama amenishusha. Ray ameniweka nafasi ambayo nipo na wenzangu hao. Umeelewa? Ametutaja wengi. Ametoka nafasi yake. Yeye anaona hivyo. Na yeye ni mkubwa, ameanza hii game kabla sisi hao wote. Sisi hao wote Ray aliwataja, sisi ni wadogo kwa Ray. Tukubali Ray ni mkubwa. Wewe ukikataa ukibishabisha, huo ni upumbavu. Umeelewa vizuri? Kuto kufanya kazi kwa Ray muda mrefu sio ndio umshusha thamani au useme Ray sio mkubwa. Ray ni mkubwa. Ray Kigosi ni mkubwa kwenye this industry. Kwa lazima kila msanii, government yenyewe na respect, najua uwepo wake. Kwa mimi Duma nani niweze kumwambia Ray, hey. Ray ana watu wake wakubwa watakosoana, mimi mdogo akiniambia mpumbavu, akiniambia mjinga, akinipiga makofi, akinitukana, anambia inshallah bro asante, nitaondoka zangu.
Jibu la mjinga ni kukaa kimya wanasema.
Mimi sijakaa kimya, mimi nimshukuru.
Okay, asante sana Duma.
Yeah, pamoja.
Kwamba nimeenda nimemkuta hayupo, hakuna Kiswahili kama hicho. Ukishasema umemkuta tena hayupo, maana yake hapo ni lugha mbili ambazo zinagongana. Kwa hiyo mimi nikuombe, tafuta wataalamu mahiri wanaojua lugha ya Kiswahili, wanaojua Kifaransa, wanaojua Kireno, wanaojua Kichina. Na kwa sababu sisi kama serikali tayari tunayo kanzidata yao, mimi niombe ushirikiane na wenzetu wa BAKITA, watakusaidia kama ambavyo wamekusaidia kuweza kumpata huyu, utawapata na wengine, yaani wataalamu wako wengi. Lakini la pili, hakikisha kwamba unashirikiana sana na BAKITA kwa sababu ni kitu ambacho ni kipya, ndio kwanza kinakuwa, na mimi naamini kwamba kwa sababu kaimu mkurugenzi yuko hapa atakupa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo shirikiana nao katika kila hatua. Tunataka yani wewe ndio uwe icon yetu, yani kwa sababu Mheshimiwa Rais ndio balozi wa Kiswahili. Sasa wewe tunataka uwe ndio icon ya wizara kwenye kusambaza Kiswahili ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Kwa hiyo peke yako hautaweza kukamilisha. Miongozo ipo, mitaala ipo, kanzidata ipo, kila kitu kimeshaandaliwa na serikali. Lakini lingine swala la upotoshaji hatutalivumilia. Kwa hiyo hakikisha kwamba watu ambao watakuwepo kwenye hiyo program tumizi ni watu ambao kweli kabisa ni mahiri, lakini vile vile wanatambua utamaduni wa Mtanzania, kwa sababu lugha ni utamaduni. Yaani hakuna namna ambayo mtu anaweza akatenganisha lugha pamoja na masuala ya utamaduni. Na umezungumza kwenye taarifa yako kwamba mtakuwa na program nyingi za mavazi, mtaeleza mavazi ya Kitanzania ni yapi. Kwa hiyo lazima mataifa mengine wanapoona waone okay, kumbe vazi la Mtanzania ni hili na utamaduni wa Mtanzania ni huu ambao utaelezwa sasa kwa lugha ambayo ni ya Kiswahili.
Nishafanya yote.
Na mimi ndio maana nimeangalia nikapenda, kwa sababu umeangazia maeneo mbalimbali. Umeangazia chakula cha Kitanzania ni kipi? Umeangazia swala la mavazi, masuala ya lugha. Kwa hiyo ni swala la lugha ni swala ambalo ni mtambuka, lina mambo mengi ndani yake. Lakini tukumbuke kwamba ni swala ambalo ni la utamaduni. Kwa hiyo muhakikishe kwamba yale mavazi mtakayoweka huku ni yale ambayo kweli yanasadifu na yanaakisi sura ya Mtanzania na sura ya Watanzania. Mavazi yale ya kizungu tuyaweke pembeni. Sisi kama Watanzania tunayo mavazi yetu.
Hata ile ambayo nililovaa hapa ni vazi la Kitanzania, si ndio jamani? Na mimi ndio balozi wa mavazi Tanzania. Kwa hiyo lazima tuvae vitu ambavyo ni vya kwetu, vinavyotengenezwa hapa, wanashona, wabunifu wapo. Kwa hiyo utashirikiana pia na watu wabunifu, watakusaidia kuangalia ni mavazi gani, lakini vivyo kwa sababu hata sisi pia wizarani tunayo idara sanaa, BASATA ipo, watakusaidia kuweza kujua mavazi yetu kama Tanzania ni yapi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni ya msingi sana ambayo niliona niweze kuyazungumzia kwa siku ya leo, lakini yote katika yote tuko pamoja na wewe, tunakutakia kila laheri. Pale ambapo utahisi changamoto, utakapokwama, sisi wizara tupo, BAKITA wapo pamoja na BASATA wapo. Lakini la mwisho sasa nimalize kwa waandishi wa habari. Mambo vipi? Wangapi hapa jamani wana diploma tulioko hapa?
Mtihani.
Jamani, mimi nawakumbusha tu, mwezi wa 12 mwaka 2021 ndio ile sheria itaanza kufanya kazi. Kwa sasa baada ya hapo kwa kweli hamtakuwa na la kutulaumu kwamba hatukuambia. Mimi kila nikienda mahali waandishi wa habari lazima niwakumbushe. Kwa sababu tumetoa ample time, tumetoa miaka 5 hapo katikati. Kwamba ambaye hana pesa ya kusoma ajikusanye kidogo kidogo akasome, asome certificate, asome diploma, aweze kuwa na kile cheti cha diploma, kwa sababu tunataka kufanya taaluma hii ya habari iwe ni
Tulikuwa na tamthilia inafanya Chenga kama nakumbuka. Lakini maoni yamekuwa mengi, channel ambayo tunaonyesha baadhi ya nchi tofauti tofauti haifiki. Lakini pia tuna Duma TV ambayo ipo YouTube, inaonekana dunia nzima. Kwa hiyo kesho jamani, ndugu waandishi wa habari na Mheshimiwa Naibu Waziri, kesho kwa mara ya kwanza saa 10 kamili jioni siku ya Ijumaa tarehe 26 tunaanza kuweka episodi za tamthilia ya Chenga kwenye Duma TV. Na kila wiki tutakuwa tunaweka episodi 3 kila Ijumaa, episodi 3 za tamthilia ya Chenga. Tutakuwa tunaanzia episodi ya mwanzo kabisa, tunaendelea kwenye Duma TV, lakini zile ambazo zinaendelea kwa sasa zitaendelea kuruka Clouds Plus. Asanteni sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.